Nimeamua kuacha yote mabaya, niishi vizuri kwa hii dunia. Nimeamua kuacha yote ambayo hata Mungu hayampendezi. Nimeamua kubadilika, maana duniani tunapita. Dunia haijabadilika, binadamu.
Ehe, shehe wangu, hebu niambie kwanza, mmefikia wapi kuhusiana na swala la yule jamaa kule?
Ndugu yangu, lile swala limekuwa gumu sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bado tutaendelea kupambana nalo. Naamini Mungu atatia wepesi, kwa sababu ile siku tunatoka pale msikitini kuelekea kwake yule kijana, tulipofika tukakutana na jambo kubwa kinyume na lile ambalo sisi tuliliendea, likatufanya la kwako tulione jepesi kuliko tulilolikuta. Kwa maana tumemkuta yule bwana anajiandaa kuandika talaka ili amwache mkewe, lakini sababu ya yote haya ni wewe. Kwa hiyo tukaona kwanza tulitengeneze lile ili asimwache mkewe, na kweli tulifanikiwa kwa 80% au zaidi, kwa sababu tuliweza kuondoka na ile karatasi ambayo alikusudia kuandika talaka, na kisha tukamwacha yeye analia pale nyumbani kwake. Lakini ikiwa tushamuelekeza mengi sana ya kuhusiana na madhaifu ya talaka, sasa kupitia lile jambo linahitaji jitihada kubwa sana ili tuweze kufanikisha safari yetu.
Kiukweli shehe wangu, sio siri, yaani hili jambo mimi linaniumiza kichwa sana, yaani linaniumiza kichwa sio kitoto. Shehe, kuna muda mimi nashindwa kufanya mambo mengine kwa ajili ya kulifikiria hili swala. Mimi nakuomba au nawaomba, naomba mnisaidie sana kwenye hili. Naombeni mfanye juu chini, mnisaidie kwenye hili, nawaomba sana.
Ni kweli, lakini kupitia katika hili lazima mimi na wewe tushirikiane, turudi tena tukaendelee kumuomba radhi. Mimi naamini Mungu akitaka katika hili na kuifanya iwe nyepesi safari yako, hili litafanikiwa, ila lazima tushirikiane, na si kwa kuniachia mimi tu halitawezekana.
Sawa Sheikh, nimekuelewa.
Nimeamua kuacha yote mabaya, niishi vizuri kwa hii dunia. Nimeamua kuacha yote ambayo hata Mungu hayampendezi. Nimeamua kubadilika, maana duniani tunapita. Dunia haijabadilika, binadamu ndo tumebadilika. Wengi tumepoteza imani, badala Mungu tunamwabudu shetani. Yani.
Nandi rafiki yangu, mimi kuna jambo nataka unishauri, kwa sababu we ndio rafiki yangu mkubwa sana. Tunashauriana kwenye mambo mengi ya kimaisha. Nadhani we mwenyewe unafahamu.
Haina shida rafiki yangu, wewe niambie tu.
Kuna jamaa fulani anaitwa Cheni, unamfahamu?
Cheni. Cheni, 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 Cheni.
Huyo mshikaji anakaa hapa kati hapa, mweusi hivi, mrefu wastani, ana mkewe kidogo, ana mwili mwili hivi.
Ah. Yule mshikaji nampata. Nampata.
Yule mshikaji amenifanyia tukio zito sana kwenye maisha yangu, tukio ambalo ni gumu sana mtu kulisahau. Yule mshikaji ametembea na mke wangu, lakini pia amekuja mpaka nyumbani akiwa na shehe kwa lengo la kuniomba samahani kwa kitendo alichonifanyia. Sasa sijui rafiki yangu hapo unanishauri nini?
Da! Aisee. Yaani mtu katembea na mkeo alafu anakuja mpaka nyumbani kwako kuja kukuomba samahani. Huo ni ujinga rafiki yangu. Huo ni ujinga wa hali ya juu sana. Huyo hakuja kukuomba samahani, huyu alikuja kukutambia. Kwani wakati anafanya hichi kitendo hakujua kuwa ni kosa? Ningekuwa mimi nimefanyiwa hilo tukio, tushabadilishana majengo ya serikali mapema, kwa sababu huu ni upuuzi. Haiwezekani mtu katembea na mkeo alafu anatoka tu huko from nowhere anakuja kukutambia nyumbani kwako, eti anakuja kukuomba samahani. Pumbavu nini? Okay, sawa. Baada ya kuja kukuambia huu upuuzi wake, wewe ulifanyaje?
Mimi nilimvamia na nilitaka nimalizane naye pale pale, lakini kwa bahati mbaya yule shehe aliyekuja naye akaingilia kati, jamaa akaamua kukimbia. Nilikwenda mpaka nyumbani kwake, lakini sikumkuta. Nilikutana na mkewe, na hata hivyo hivi tunavyozungumza, mimi mke wangu nimeshamtimua nyumbani, ameenda kwao.
Da! Sasa nisikilize rafiki yangu, mimi si rafiki yako na unaniamini. Mimi ushauri wangu ni mmoja tu kwako Rajab. Kwa kuwa huyu kaamua kukufanyia tukio baya kwenye maisha yako, huyu kakuharibia maisha na hajaja kukuomba tu samahani. Cha kufanya, nenda polisi. Nenda polisi. Kwa kuwa yeye kathibitisha kwa mdomo wake akiwa na shehe, ushahidi ushakamilika. Hapo sasa utapiga hela. Sijui umenielewa Rajab?
Oh, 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 eh, oh, oh, oh.
Mjomba. Mjomba.
Karibu. Karibu sana.
Asante.
Sogea kwako kidogo. Karibu shangazi yangu. Bwana tumetoka kula hapa. Kama unavyotuona hivi hata kunao tumeshindwa.
Naona
Habari.
salama za kwako mjomba.
Salama, kwema.
Kwema, shikamoo.
Marhaba, habari za nyumbani?
Marahaba.
Kwema kabisa.
Sio kwema mjomba.
Kuna tatizo gani?
Mume wangu amenifukuza mjomba.
Mumeo amekufukuza?
Lati mwanangu, ninachokijua mimi, mwanamke huijenga ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, na mwanamke huyo huyo huibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Lati mwanangu, ulikuwa umpokei mume wako riziki anayobeba kuja kula na wewe? Ulikuwa umpelekei maji msalani mume wako? Ulikuwa ukimjibu majibu ya ovyo pindi mumeo anapokuwa na hasira? Au ulikuwa utandiki kitanda mwanangu? Sasa kama yote haya jibu ni hapana, ni sababu ipi iliyopelekea mpaka mume wako anakufukuza?
Mjomba, kuna mtu alikuja nyumbani kuja kumwomba msamaha mume wangu akidai kwamba ametembea na mimi,
Toba.
lakini mjomba, sio kweli. Mimi sijawahi kumsaliti mume wangu mjomba. Mimi sijawahi kufanya ujinga hata siku moja.
Lati, hakuna mtu anayekubali kosa ambalo hajafanya, na ukizingatia kosa lenyewe la hatari kama hili linalohatarisha maisha yake, lakini pia linahatarisha maisha ya wewe na mume wako. Lati, umemsaliti mumeo. Lati, umetoka nje ya ndoa.
Hapana mjomba.
Ina maana yale yote niliyokuwa nakuambia mwanangu, nilikuwa natwanga maji kwenye kinu eh? Tena nahisi huyu mwanaume aliyekuoa halikuoa hajakukuta ukiwa bikra, kwa sababu wanawake wenye tabia ya kutoka nje ya ndoa ni wale walioanza umalaya wakiwa majumbani mwao. Umeniaibisha sana mwanangu, tena sana. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Hii njia iliyotokea na ndiyo njia ambayo unatakiwa kuitumia kurudi nyumbani kwako kwa mumeo. Mimi sikai na mke wa mtu hapa. Matatizo, nenda kachukue begi lake uje kumpa aondoke kwa mume wake. Sitaki nimuone hapa.
Baba, singemwacha ale leo tu
Hapana, hapa hawezi kulala kwa sababu huyu ni mke wa mtu.
au niende mimi?
Kanichukulie begi lake huko, mshenzi nini
Mjomba, naomba unisamehe mjomba wangu. Mimi nitaenda wapi sasa?
wewe? Naomba unielewe. Ilivyokuwa imepita ndoa, mimi nilikabidhi wazazi wa mume wako, ndo niliwakabidhi wewe. Kwa hiyo kama kuna lolote limetokea, manake wao ndo watakao kuleta wewe hapa, eiza wakiwa na talaka au hawana talaka. Limeshindikana, wataniambia mimi niende, na nipo tayari kwenda, lakini sipo tayari kukaa na wewe hapa. Unaondoka nyumbani kwako.
Mjomba, unisikilize. Mimi mjomba sijafanya kweli nakwambia.
Mimi haijalishi kuwa umefanya kweli au hujafanya kweli, ninachokihitaji hapa uende kwa mumeo.
Mjomba, nisikilize.
We nitakuvibua mibao.
Mjomba,
Chukua begi lako uondoke, nitakuzaba vibao wewe.
Jinga kabisa wewe.
Mjomba.
Na wewe hebu chukua vyombo nenda kaoshe kule. Kila siku nataka kuolewa, nataka kuolewa. Shenzi kabisa. Shenzi kabisa. Nenda.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salamu. Mzima?
Vipi kwema?
Kwema.
Pole kwa matatizo
Asante, ila matatizo ya kwetu wote.
ya kwetu wote.
Eh.
Anamaanisha nini?
Natubu.
Wengi tumepoteza imani, badala Mungu tunamwabudu shetani. Yani bora hata muumini muhuni kuliko kumwamini anayekesha msikitini. Me naacha usera, utukutu, fujo, kukera watu, narudi kwa Mungu wangu. Naacha mambo ya ovyo yote, mambo machafu, niishi vizuri na wenzangu. Oh, oh. Natubu omba radhi kwa Mungu wangu, natubu omba radhi kwa wote nilowakosea.